Kazi kubwa ambayo tumekuja kuifanya hapa ni kwa ajili ya makabidhiano ya nyumba 11 ambazo zilikuwa zinatumika kwenye mradi wa TANROADS ambao umemaliza muda wake. Na makabidhiano haya ni kwa mujibu wa waraka wa hazina namba 7 wa mwaka 2018-19 ambao unaelekeza wazi kwamba mali zote ambazo zinakuwa zinatumika kwenye mradi unapofikia ukomo lazima taarifa zake ziwasilishwe Wizara ya Fedha na Mipango. Makabidhiano haya yamezingatia waraka huo na kwamba baada ya mradi kuwa umekamilika, TBA walileta maombi Wizara ya Fedha na Mipango kwa ajili ya kutaka kuzitumia zile nyumba baada ya kueleza hitaji lao kubwa kwamba wana upungufu wa nyumba za watumishi. Katibu mkuu akajaribu kuliangalia hilo na akaona kwamba kulingana na changamoto za nyumba kwa ajili ya watumishi wa umma, akasema atawapatia.
Nyumba zilizopo hapa ni 11 zinavyoonekana, lakini kuna nyumba mbili zinaweza zikachukua watumishi 6, kwa maana ni nyumba ambazo ni single kwa watumishi wale wa chini kabisa wanaweza kukaa 6. Hii inamaanisha watumishi 15 wanaweza kukaa ndani ya hizi nyumba.
Na furaha iliyopitiliza, sio siri. Kwa hiyo sina neno zaidi ya kusema asante kwa mkurugenzi pamoja na meneja wa TANROADS kwa kukubali ombi letu la kumiliki hizi nyumba. Mpango iliyopo hapa ni kuwapangisha watumishi wa umma kama ambavyo wakala wa majengo tumekuwa tukifanya. Moja ya kazi zetu ni kuhakikisha tunajenga nyumba kwa ajili ya kuwapangisha watumishi wa umma. Kwa hiyo kwa kupata nyumba hizi pia tutawapangisha watumishi wa umma, na kuna utaratibu ambao upo ambao tunautumia. Kwa hiyo nafikiri na wenzetu wa TANROADS tutawashirikisha kwenye hilo, na kama watafuata basi tutaendelea nao.
Wakala wa Majengo Tanzania.